Ukiwa tena nami leo ndugu mtazamaji, ni Mr. Mela Mumbwa. Leo tumeitembelea makao makuu ya kanisa Free Methodist Church in Congo hapa mjini Bukavu. Kama unavyoyaona hapo nje ndio jengo la makao makuu. Basi tuna mahojiano kidogo na mmoja kati ya wakuu wa kanisa hili hapa tulipo, ili kufahamu zaidi kuhusiana na hili ambalo tunalisikia. Kwa majina kwanza ni tamani nijue wewe unaitwa sijui nani.
Kwa majina naitwa Reverend Mtabula Chibia Gaspar. Kwa shirika letu ninahusika na idara la Injili na maadhibisho.
Kuna tetesi ambazo tumezipata fununu fulani kwamba kuna mkutano unaoandaliwa na kamati ya Abela pale sijui pale Ubembe, na kamati hii kwamba wameuandaa mkutano huu mwezi wa 7. Sasa vipi tetesi hizi ni kweli au ni uongo?
Iko kweli kumeandaliwa mkutano wa kamati ya Abela katika mwezi huu wa 7, na mkutano ule utafanyika kwa tarehe 7 hadi 11.
Lakini vile vile tena nilikuwa nataka nifahamu ni watu gani, ni madhehebu yapi ambayo yanatakiwa kukutana ili kufanya mkutano huo. Je, uliandaliwa tu na Free Methodist Church au kuna madhehebu kadha wa kadha ambao walikaa chini ili kuandaa mkutano?
Kikawaida ya mikutano ni watu wote wanaalikwa kushiriki mikutano, lakini ijulikane kwamba mikutano ya Abela inahusu zaidi shirika nne: shirika la Methodiste Huru, shirika la 8e CEPAC, 5e CELPA na 34e CADAF. Ni zaidi haya makominote nne ndiyo yanayohusika, lakini ile haiexclude watu wengine kuja, watu wenyewe wana environne Abela na hata watu wengine wenyewe wako mbali wanakaribishwa kwa mkutano ule.
Tangu vita vilivyotulia nchini Kongo, huu utakuwa ni mkutano wa ngapi?
Nisipodanganyika, huu ni mkutano wa tatu. Mkutano wa kwanza ulifanyika mu 2018, mkutano wa pili 2019, mkutano mwingine ulitaka kufanyika kwa mwaka wa 2020 lakini uligubikwa na mambo ya magonjwa ya corona. Sasa huu ni watatu kufanyika pale. Lakini si hapo Abela tu kunafanyika mikutano ya kamati, kuna mikutano mingine ambayo inafanyika mahali pengine kama vile hapa Bukavu kwa kanisa la Chai kunafanyika mikutano ya kamati ya Abela. Na kwa mwaka wa 2018 tulikuwa pale pia nani Nyakisozi upande wa nani wa Mwae Plateau kwa ajili ya mkutano mwingine wa kamati ya Abela.
Asante. Pamoja na hilo, nilitaka nifahamu kitu kimoja. Ni lengo ipi kubwa sana ya huduma ile ya Mama Mariamu pale Abela? Ilikuwa na lengo gani kubwa? Na pamoja na hilo, mkutano huu shabaha yake kuu ni ipi?
Mkutano huu ambao unaofanyika pale Abela kama vile mikutano ambayo inayofanyika fasi zingine, una lengo ya kusaidia watu kuendelea kufahamu ule ushuhuda wa kazi ya miujiza yenye ilifanyika pale Abela. Sababu kuna kitabu ambacho kimeandikwa, na unajua kawaida ya kitabu hata Injili katika Biblia, si habari zote za Yesu ambazo zimeandikwa katika Biblia. Na kile kitabu ambacho walichoandika cha muujiza ambao uliofanyika pale haikuchukua mambo yote ambayo ilifanyika na Mungu pale Abela kupitia huyu mtumishi Mariamu. Ni sababu ya ile tungali na watu ambao waliishi yale mambo pale, na ni wale wanafanya ushuhuda kwa mikutano kama na ile, kusudi wapate kuelezea watu na watu wajue namna ya kuishi kuambatana na yale Mungu alifunulia huyu mchakazi wake. Shabaha nyingine ni kusema kwamba ni kama vile cadre d'échange. Makominote yanapokusanyika pale inakuwa kama vile wanabadilishana ujuzi Na hata ili inajenga watu kwa kuwa pamoja.
Vipi, unaniambieje? Kuna sauti yoyote ya Mungu? Maana Mama Mariamu na huduma hiyo haipo tena Kongo. Vipi, kuna sauti ya Mungu iliwasukuma kwa mnaandaa mikutano hiyo? Aidha mlijisikia kwa kuwa ni jambo la Mungu kupewa sifa, kuabudiwa, ndio maana mmeandaa jambo hilo?
Ni mapenzi ya Mungu, sababu kabla ile mikutano haijaanza kufanyika, kulikuwa unabii ambao ulifikia viongozi wetu wa kanisa kusema kwamba haya makanisa mane ni sherti yawe na kadre ya nani ya concertation, wao wanakutanana. Na mambo haya yalitabiriwa kabla Mariamu ajaanza kunani kuhudumia pale Abela. Lakini ilikuwa wakati mmoja mambo yalikuwa kudhibitishwa na yeye Mariamu kusema kwamba hizi communauté nne ni sherti zishirikiane katika huduma ya maombi, huduma ya kiinjili. Na kwa kuwa haya mambo yalitabiriwa mbele, Mariamu naye akakuja kuyahakikisha. Basi nyuma ya kufa kwake, Abela iligeuka kuwa mahali ambako watu wanakusanyika na kujaribu kufanya mikutano ya namna hii mkadre ya exchange, sawa vile venye nilisema, katikati ya yale makomunote na kusaidiana kwa ule ushuhuda ambao wa kazi ambayo ilifanyika hapo Abela. Nawaza ni hilo kama vile jibu ambalo naweza kupana kwa ulizo hilo. Acha nigusie jambo lingine ambalo linakuwa kama vile mambo yanayowaziwa kwa watu wamoja. Watu wamoja wanawaza labda kushiriki mikutano ya Abela ni kama vile kuabudu mtu, ni kuabudu Mariamu. Lakini si hivyo, si kuabudu mtu. Eneo la Fizi kumefanyika miujiza mingi ya Mungu. Tukianza na mambo yenyewe yalitokea huku Mikenge, kuna miujiza hii kupitia Mariamu, kuna miujiza mingine ambayo ilifanyika hapo Abwale na mahali pengine katika teritoria ya Fizi. Lakini hayo mambo yote hayakumbushwe, yako kama vile yanasaulika, ya Mikenge, ya Abwale. Na japo tungekuwa na archive kubwa kubwa ya mambo ambayo Mungu alifanya katika eneo la Fizi, na labda yangeandikwa kama vile walivyoandika kitabu juu ya nani ya Mariamu, wakati wale watemwe watatoweka, ili historia yote itapotea. Lakini ikiwa kama tunafanya mikutano kama na ile, inakumbusha hata generation hii yetu sisi na generation zenyewe zitakazokuja yale ambayo Mungu alitenda katika Ubembe. Kwa neno langu la mwisho, ninaomba watu wote kwa eneo la Abela, Baraka, hata makanisa mengine katika teritoria ya Fizi, makanisa mengine katika eneo la Sud Kivu, makanisa mengine hata katika nchi yetu ya Kongo, hata kwa wale wenye wako nje, wajue kwamba kazi ambayo inayofanyika Abela si kazi, hata ingawaje tulitaje yale makanisa mane, si kazi tu yenyewe inahusu yale makanisa, lakini ni kazi ambayo inahusu watu wote. Kile ambacho kilichofanyika Abela wakati kinashuhudiwa mahali pote, inasaidia imani ya watu na kukomaza, kuedifie wa Kristo. Ni sababu ya ile ndio maana tunafanya mwaliko kwa watu wote waje tujumuike katika ule mkutano ambao utakaofanyika Abela na hata siku zingine wakati wowote, sababu mkutano kama huu unaandaliwa kila mwaka, na wakati unapoandaliwa antuka tunasema karibu kwa watu wote waje tujumuike pamoja katika ule mkutano. Ni mkutano mzuri wa kupata ushuhuda wa Mungu jinsi alivyotenda kazi na huyu mtendakazi ambaye amekwisha kutoweka, Mariamu.
Naam, ndugu mtazamaji, hii ni Doto Connect TV. Ulikuwa nami Mr. Mela Mumbwa. Ukitaka kutufuatilia, subscribe kwenye peji yetu na utaendelea kupata mengi zaidi. Asante.